Akiongea katika kiwanda kinachotengeneza mashua katika eneo la Watamu, kaunti ya Kilifi, balozi wa Japan humu nchini Ken Okaniwa alitoa wito kwa Kenya kutumia rasilimali zinazopatikana baharini ili kuwanufaisha watu kwenye fuo za baharini.
For Kenya to take advantage of all the resources that it has in the sea, they need to promote activities in the sea such as fishing, sea transportation and other activities. And I think activities by Captain Andy's and trying to promote fishing, I think it requires a lot of effort and funding.
Okaniwa aliirai serikali kuunga mkono shughuli zinazoendeshwa katika kiwanda hicho ambacho kimeajiri karibu wafanyikazi 70.
We have built Sabaki Bridge, and we have built about 3 other bridges in Kilifi and Mombasa. I think we want to promote two-way exchange of trade and also people-to-people exchange because of this friendship.
Mapema balozi huyo alizuru kiwanda cha Crescent Salt katika eneo la Gongoni, kaunti ndogo ya Magarini. Serikali ya Japan ilifadhili kuwekwa kwa vifaa vinavyotumia kawi ya jua kutengenezea chumvi.
As a result of this kind of carbon absorption activities. And we think that this kind of activity benefits not just the economy and the jobs in Kenya, but also contributes to our fight against climate change.
Alisema matumizi ya kawi ya jua katika kiwanda hicho yamesaidia kupunguza matumizi ya nguvu za umeme ambazo mara nyingi hutoa moshi wa kuchafua mazingira. Andy Thomas ambaye ni mkurugenzi wa kiwanda cha Crescent Salt alisema kiwanda hicho kilichozinduliwa mwaka 1989 kwa sasa kinatengeneza mashua za viwango vya juu ambazo hutumika katika ngazi za kimataifa.
So we have a very wide range of options for our boat customers. We're very lucky to live in East Africa because we have a huge variety of water. We have a long coastline in Kenya, Tanzania, but we have some of the biggest lakes in the world. We have Lake Victoria, which has got, well, I think Lake Victoria is the second biggest lake in the world. And there's around about 100,000 boats on Lake Victoria alone.
Nikiripoti ya Undugu TV, jina langu ni Sebastian Maria.